Sasa muda wa kuondoka na mke umefika. Haondoki mtu hapa. Narudia tena, nasema hivi, haondoki mtu hapa. Mwacheni huyo binti hapo hapo. We babu mwenye masikio marefu, nafikiri hawajakusimulia vyema habari zetu. Sisi ni moto wa kuotea mbali, unajitafutia matatizo. Shemtoi, chukua demu, ondoka naye. Sepa. Shemtoi, naomba uniache, mimi sikutaki. Nakuachaje Shasha? Ai, nakuachaje? Ai, nakuachaje Shasha, wakati tayari tushafunga ndoa. Twende. Jamani, ananivuta huyu.
Allah! Allah!
Kanga Lubeta, Kitundu, tumemalizana, tumechukua chetu. Sasa weka hili akilini, mke wa mtu ni sumu, malikia hakuhusu. Sasa wewe baki na maisha yako na sisi tuache na maisha yetu, usitufuatilie kabisa. Na wewe mzee ulokuja, kaa mbali na sisi. Huu ni moto wa kuotea mbali, usije ukakipata cha mtema kuni. Tuache. Ah, babu, sasa mbona umewaacha wameondoka? Wameondoka na malikia hawa mabwana. Ah. Acha waondoke, nina maana yangu kuwaacha waondoke kwanza. Mzee, nafikiri umemuona Athumani Makofi kwa macho yako. Kiukweli ametusumbua sana huyu bwana. Sio kututesa tu peke yake, huyu bwana ametufanyia kila vitendo vya udhalilishaji. Sisi hiki kilinge kilikuwa kinaheshimika na wachawi wote hapa kijijini, tulikuwa tunaogopwa sisi, lakini sasa hivi tunaonekana wanuka ufuta tu kwa sababu ya huyu Athumani Makofi. Sio kuonekana, yani kimsingi sisi ni wanuka ufuta kwa hali halisi inavyoendelea kwa sasa, kwa sababu Athumani Makofi ametufanya atakavyo. Ametugeuza wanyama, ametugeuza viumbe wa ajabu, tumedhalilika sisi kwa sababu yake huyu bwana. Yani hadi sasa hivi mimi nimechoka kiakili, yani kiakili mimi kiukweli Kitundu nimechoka.
Wanuka ufuta. Sisi ni wanuka ufuta. Wanuka ufuta. Sisi wanuka ufuta.
Allah! Allah! Allah!
Mimi nafikiri tuanzie hapa hapa kwenye kumsaidia huyu bwana aliyegeuzwa panya. Baada ya kumsaidia huyu, tutaunganisha nguvu zetu sote hapa ndani, tutengeneze nguvu moja tu ambayo itamdhibiti Athumani Makofi. Halafu tuweke mipango, tuanzie wapi na tutaishia wapi. Mtoto tulia, mimi nimekuchagua na tumefunga ndoa ya kimafia. Shemtoi, mimi sina akili timamu, leo nalala miguu minne. Mimi nasema na wewe Malkia, sasa hivi sahau kuhusu Kitundu, sahau kuhusu Kalunde, sahau kuhusu Bungubungu, sahau kuhusu uchawi. Sasa hivi si malkia wa wachawi tena, utakuwa ni malkia mke wa Shemtoi, mfalume Shemtoi. Wachana na mambo ya uchawi. Kwanza shahizi nataka nimpe jina kabisa. Hilo jina la malkia la kichawichawi mimi silitaki. Huyu nitamuita Mwantumu, mke wangu Mwantumu, sio tena malkia, sitaki. Safi sana Shemtoi, hilo jina hata mimi nimelipenda. Huyu tutamuita Mwantumu. Tutengeneze familia ya watoto ambalo litakuwa ni jeshi la kupambana na wachawi. Hatutaki kuwa na wachawi hapa. Mwantumu, wewe utakuwa ni binti msafi, binti asiyekuwa mchawi, mke wa Shemtoi. Shemtoi Ashumani.
Allah! Allah!
Bwana Nondo, umefata nini hapa nyumbani kwangu? Nakumbuka mimi na wewe ni maadui. Mara ya mwisho tuligombana sana kwa sababu ya karaba. Kwa hiyo sitaki mazoea na wewe, sitaki ugomvi na wewe Bwana Nondo, ondoka. Hapana mpinda mbavu, mimi wala sijaja kwa shari leo. Kuna jambo tu la msingi nimekuja kukushirikisha kama ndugu yangu, kaka yangu, wala sikumbuki tena kuhusu ugomvi wetu. Wote tulimshindwa Karaba kwa sababu ya Athumani Makofi. Kwa hiyo tuachane nayo hayo. Mimi bwana nauza shamba langu mimi eka 3, shamba la mifenesi. Unauza shamba ekari 3? Sasa mimi mbona sina mpango wa kuwekeza shambani?
Mimi nina mradi wangu wa kuku, nataka nianzishe mradi wa kuku. Nimeamua nijiingize kwenye ufugaji tu. Mpenda mbavu, unazijua changamoto za kufuga kuku wewe? Kuku wanakufa lakini shamba halifi. Na sisi tunauza lile shamba kwa sababu tunahama hapa kijijini. Shamba zuri, ekari 3 zina mafenisi yake. Kwa 100,000 tu, twende tukaandikishane kwa mwenyekiti. Uchukue lile shamba, utakuja kunikumbuka siku moja. Ni kweli bwana, kuku wanakufa, shamba halifi. Kweli bwana Nondo, hebu twende tukaliangalie hilo shamba. Kwanza, kitu cha pekee ambacho mimi Shemtoi ninacho ni kubembeleza. Najua kubembeleza mimi. Oh, hatari. Ni tofauti kabisa na Kitundu. Kitundu hajui lolote yule. Shemtoi, hembu mpe vitu kwanza. Mke wangu Mwantumu, wewe ni jua usiku unawaka, mbaramwezi mchana unang'ara. Uzuri wako ni zaidi ya mkokoteni. Nikisukuma kwa mbele, unarudi kwa nyuma. Nakupenda sana wewe mwanamke, kipenzi changu Mwantumu, mwenye macho ya kunguru na macho kangarubeta. Inatosha Shemtoi. Ukiachilia mbali ufundi wangu wa kubembeleza, pia shishi tuna shamba la mifeneshi. Tulia kwangu, tulia ili upate raha duniani. Ni chumu bashi kidogo mke wangu. Hi mama, saa ya ukutani inazunguka. Saa ya ukutani inazunguka, wamaanisha nini Shemtoi? Shaa ya ukutani maeneo ya huku kwenye shuruwale inazunguka.
Allah! Allah! Allah!
Bwana Nondo, kweli una uhakika unauza hili shamba kwa 100,000? Shamba lote hili na mifenesi yake unauza 100,000, si ndio? Mimi sina tamaa ya pesa, na sio kwamba eti njaa ndo zinanifanya niuze hili shamba. Hapana, tunauza hili shamba kwa sababu tunahama na hatutegemei kurudi tena hapa kijijini. Ndio maana nikakutafuta wewe ndugu yangu, nitoe kama sadaka kwako kwa 100,000 tu, sitaki pesa nyingi mimi. E bwana, kama ni hivyo mimi hili shamba nachukua. Shukrani sana ndugu yangu Nondo kwa kunitafuta mimi ndugu yako na kuona kabisa nafaa kupata hii zawadi. Mimi nitakupa 100,000 na hili shamba mimi nitalichukua. Twende kwa mwenyekiti tukaandikishiane. Yaani tena nilikuwa natamani hata huko kwa mwenyekiti ungeenda tu mwenyewe, uende ukamalize kila kitu huko. Kaandike jina langu, si unalijua mimi. Kaandike Bwana Nondo Alfani Kidengu anauza shamba ekari 3 kwa shilingi 100,000. Hapana ndugu yangu, kwa mwenyekiti lazima tufike wote, kwa sababu kuna sehemu ya kusaini na pia mwenyekiti anatakiwa aje ahakiki mipaka ya shamba. Tukimaliza hayo mimi nitakupa hela yako, hivyo unaendelea na mambo yako. Japo nilikuwa na haraka za kuondoka, basi sawa, twende tukaandikishiane haraka. Mtumamba, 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 mtumamba.
Kadivanga, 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 Kadivanga.
Sasa namaliza kazi, namrudisha katika hali yake ya kawaida huyu bwana.
Kalunde, we Kalunde we.
Kalunde, we Kalunde we, Kalunde uko wapi?
Allah! Allah!